Kama kweli alichukua umaskini wangu na mimi niwe tajiri, why? Kwa nini bado mazingira ni magumu ya kiuchumi? Wengi wana hiyo changamoto. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 23. Naomba kila mtu afungue Biblia yake. Kila mwenye Biblia kisha anafungua Biblia yako. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Na kama kuna mwenzako ambaye anapata shida, msaidie. Sio kila mtu ana uzoefu wa kutosha kwenye kuifungua Biblia. Kwa hiyo mwenzako yamkini ana muda mfupi kwenye wokovu, unaweza kumsaidia ikawa baraka. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 23. Tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu, roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nirekebishe kitu kidogo kwa habari ya tafsiri ya Kiswahili. Tafsiri ya Kiswahili kuna kitu imekosea. Kuna kitu imekosea. Kwa wale ambao mna Biblia zina Kiingereza na Kiswahili, utagundua tafsiri ya Kiswahili kuna kitu imekosea hapo. Kwa sababu King James inatuonyesha order vizuri, ila Kiswahili sijui kwa nini walianza na nafsi. That was not the order. Tunaona hapo kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema vizuri. Inasema, and the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God your whole spirit, your whole, imeanza na spirit, soul and body, be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. So maanake ilipaswa kuwa hivi, mnifuatishe hapo. Ilipaswa kuwa hivi, na Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi roho zenu, alafu nafsi zenu, alafu na mwili wenu. Oda imewekwa vizuri kwenye tafsiri ya Kiingereza. Unajua namna Biblia ilitafsiriwa kutoka kwenye lugha hizi, kuanzia kwenye lugha ya Kiyunani, ya Kiebrania, ya Kiyunani kuja kwenye lugha ya Kiingereza, kuja kwenye lugha ya Kiswahili, kwa sababu ya namna ya, unajua kila lugha pia ina namna yake ya kuelezea mambo. Kuna wakati ilipofika kwenye Kiswahili kuna vitu fulani vilipungua. Kwa maana kuna wakati tunatumia lugha ya Kiingereza kufix vitu vikae sawa sawa. Kwa sababu angalau King James ni original translation, ni ya muda mrefu. Tukiacha zile Septuagint nafikiri, hiyo ndio zile original kabisa ambazo zilikuja kumpa King James. Kwa hiyo Biblia ya Kiingereza inatuletea oda nzuri zaidi. Inaanza na spirit, soul and body. So these are three dimensions of a man. Huyu ni mtu sasa. Ni mtu katika sehemu tatu. Tunaona kuna Mungu mwenyewe atakase ninyi kabisa. Tumesema ni roho zenu, nafsi zenu na mwili wenu. Biblia kwa Kiswahili imeanza na nafsi, lakini pasa kwa roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo manake wewe, simama Pastor Ima. Huyu anavyoonekana amegawanyika kwenye hizo sehemu tatu: roho, nafsi na mwili, lakini mtu mmoja amesimama. Sasa naposema uzima wa Mungu unakaa ndani yangu, ni muhimu sana tukajua kama kanisa unaenda kukaa wapi, unapokelewa wapi, alafu kisha kaa hapo unapeleka matokeo wapi, ili kuleta effect kwenye mwili, matokeo ya wazi kwenye mwili. Tusipojua hili, ni ngumu sana kuanza kupata mabadiliko kwenye maeneo fulani fulani ya kimaisha. Sasa unaweza kuketi. Kwa utangulizi nisaidie kuandika vitu vifuatavyo. Andika: mtu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Andika hiyo statement na usije ukakaa ukaisahau hata siku moja. Na ukikutana na doctrine nyingine, ukikutana na fundisho jingine na kanisa jingine, kwa sababu kuna watu wengine, makanisa mengine yanasema kwamba mtu ni nafsi. Tafadhali, tafadhali, tafadhali usije ukachukua hilo fundisho. Hilo sio la kwetu. Sisi tunajua kibibilia kwamba mtu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Andika hivyo hivyo, mtu ni roho, ana nafsi, alafu anaishi katika mwili. Mtu ni roho, ana nafsi, alafu anaishi kwenye ile body ambayo inaitwa mwili. Kwa hiyo mtu halisi ni roho. Ndo huyo pia ambaye baada ya kuacha mwili wako kwenye mavumbi ya ardhi, mtu akishaacha mwili kwenye mavumbi ya ardhi, huyo ndiye ambaye anasimama mbele za Mungu. Imagine, anasimama mbele za Mungu, anahojiwa, anahukumiwa. Manake ni mtu kabisa, ana uwezo wa kusikia, ana uwezo wa kusema, ni mtu kabisa. Sio kafikiri atakaposimama mbele za Mungu atakuwa bubu, ni mtu kabisa. Sasa wewe original ni roho, lakini Mungu alikupa nafsi, sababu ingekuwa ni ngumu sana kufanikiwa duniani bila nafsi, alafu akakuweka kwenye body laitwa mwili. Sasa angalia hapa, anasema Paulo anatuonyesha mtu katika sehemu tatu, na Mungu mwenyewe awatakase kabisa. Maanake Mungu ana biashara ya kufanya utakaso kila siku, utakaso wa roho, kuna utakaso wa nafsi na kuna utakaso wa mwili. Nafikiri Mungu anipe neema, nitakuja kuzungumzia hizi level tatu za utakaso. Awatakase ninyi kabisa, atakase roho, atakase nafsi, alafu atakase mwili. Kwa hiyo manake kibibilia kuna utakaso wa roho, manake kila siku Biblia inasema kila mwenye matumaini hayo hujitakasa kama yalivyo mtakatifu. Kila ambaye ana matumaini ya kumwona Yesu atakapofunuliwa, Biblia inasema kwamba hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Maana kuna utakaso wa roho, kuna utakaso wa nafsi, alafu kuna utakaso wa mwili. Awatakase kabisa. Manake kumbe kila siku unavyoishi Mungu anaangalia kushughulika na hizi sehemu tatu za mwanadamu every day. Lakini lazima tujue mabadiliko yanayotoka mbinguni kwa Mungu yanaanzia wapi kwa mwanadamu, yanaenda wapi mpaka kutuletea mabadiliko ya nje ya wazi wazi, kwamba mtu amebadilika mwilini, mwonekano wake, kuongea kwake, inaanzaga wapi haswa? Kwa hiyo hatuwezi kuwa na conversation ya kusaidia kujua ya kwamba kuna afya ya kiungu, kuna tabia za kiungu, kuna kitu gani kingine? Kuna uchumi wa kiungu ambao hutegemei mifumo ya kibinadamu, isipokuwa kwanza tumekuonyesha kwamba mtu sio mwili, mtu ni roho. Sababu usipojua hivi hutajua mabadiliko yanaanzia wapi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tunaona Bwana Mungu anamuumba mtu, akamfanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Maana yake that was spirit. Tunaelewana sawa sawa? Ilikuwa ni roho, ilikuwa ni roho. Roho ndio ambayo inafanana na Mungu exactly, iliumbwa kwa mfanano, ikachukua sura na mfano wa Mungu. Tunaona kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tunaona roho inaumbwa. Hapo bado mwili hujaumbwa, si ni sawa? Tunaona roho inaumbwa, tunaona roho inapewa mamlaka, tunaona roho inapewa nguvu ya utawala. Unaona eh? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wakamiliki, wakatishe, wakaijaze. Anapewa instruction mtu ambaye ni roho, wala hajaja mwilini bado, ila anapewa maelekezo. Unaweza kuelewa maelekezo ya Mungu na neno la Mungu kwa ujumla haliwezi kuja kwenye mwili, haliwezi kuja kwenye mwili, wala haliwezi kupokelewa na akili zako, kwa sababu Mungu alitoa maelekezo kwa roho wakati haijapewa nafsi wala wakati haijapokea mwili. Inapewa maelekezo ya kutawala, inapewa maelekezo ya kutisha, inapewa maelekezo ya kumiliki, inapewa maelekezo ya kujaza. Ni roho ilikuwa inapewa maelekezo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Ni roho inabarikiwa, kwa hata baraka ya Mungu haiji mwilini. Ni roho inabarikiwa. Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Unaona sasa, na pale listen, tukienda rohoni, kunaga jinsia. Kwa nini hakunaga jinsia? Ni kwa sababu hata tukiangalia vizuri, wakati Mungu anaumba it's very surprising ni kwamba Mungu alipowaumba aliwapa jina moja linaitwa Adamu. Umesoma Biblia? Alipowaumba akawapa jina moja Adamu. Yaani Mungu alipowaumba alimuumba mwanaume na mwanamke alafu akawapa jina moja Adamu.
Na Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Akawaambia, manake sio mtu mmoja hapo, si ni sawa? Akawaambia wote wawili. Ndio maana naambiaga hata kina mama, una baraka yako special kutoka kwa Mungu. We sio mtu wa kusubiri tu, kwa sababu aliwabarikia. Manake walikuwa wawili rohoni tayari. Akawabarikia mwanaume na mwanamke, akawaambia, sio kwamba akamwambia, manake na mwanamke pia anaweza kupata maelekezo kwa Mungu akaishi maisha ambayo Mungu aliyakusudia, sawa eh? Akawaambia, sio akamwambia. Unaona, maelekezo ya Mungu na baraka za Mungu haziji mwilini, tunaziona zinaenda rohoni. Alafu Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 tunaona Mungu anampulizia pumzi, alafu mwanadamu anakuwa nafsi iliyo hai. Tunaona sasa hapo mwanadamu anakuwa nafsi iliyo hai. He became a living soul. Anakuwa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo Mungu akaweka nafsi. Akaiweka nafsi kwa mwanadamu. Tunaelewa sawa sawa? Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo ni mwanzo. Kwa hiyo usitafute katikati ya Biblia. Mwanzo ni mwanzo. Nakumbusha tu, mwanzo ni mwanzo. Sura ya 2 mstari wa 7. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Alafu angalia, Mungu akampulizia pumzi. Yaani maana yake nafsi ilikuwa ni kama impartation fulani kwa mwanadamu, ikawekwa kwa mwanadamu ili kumsaidia mwanadamu kuishi duniani. In fact, bila nafsi tusingeweza kuishi duniani. Sasa mnisikilize kwa makini, kila mtu anitazame. Mungu akawa amembariki mwanadamu, akaanza kuishi maisha ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia, akawa kwenye uwepo wake unaitwa Eden, akawa pale katikati ya maisha yenye utoshelevu yasiyo na uhitaji wa namna yote. Alikuwa amefanikiwa pale, alikuwa anaisikia sauti ya Mungu kila jioni. Mungu alikuwa anashuka anazungumza naye. It was communion, ilikuwa ni ushirika mzuri sana. Adamu kila jioni Mungu anakuja anamtembelea, anazungumza naye. Mambo yalikuja kuharibika wapi? Mambo yalikuja kuharibika baada ya uasi kuingia. Na nisikilize, uasi haukuja kushughulika na mwili. Mwili uliitikia matokeo ya uasi, ukaanza kusuffer the consequence, ukaanza kuitikia madhara ya uasi. Ila uasi haukwenda kwenye mwili, wala uasi haukwenda kwenye nafsi. Uasi ulikimbia moja kwa moja rohoni, kwa sababu roho ndio ambayo ilikuwa imepewa vigezo vya kuhusiana na Mungu. Kwa nini unajua? Ni kwa sababu Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 Biblia inasema kwamba ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Kwa maana yake umilele uko ndani ya roho ya mtu, na Mungu ni wa milele. Kwa the only place, sehemu pekee ambayo inaweza kuhusiana na Mungu wa milele ni roho yako, kwa sababu aliweka hiyo milele ndani ya roho zao. Kwa uasi ulipoingia kwenye bustani ya Edeni, haukushughulika na mwili wa nje. Uasi ulipoingia ulienda kwenye eneo la ushirika, alafu ukavunja ushirika. Ulipovunja ushirika, ndio tukasema mwanadamu amekufa. Amekufa kiroho. Nini maana ya kufa kiroho? Kufa kiroho maana yake ni kukosa ushirika na Mungu. Tunasema umekufa kiroho. Kwa maana mwanadamu akatolewa pale. Alafu sikiliza, si tu kwamba alikufa kiroho ndio tunaanza kupata dhana ya laana. Tukaanza kuona laana zinaambatana pale. Baada ya mwanadamu kuvunja ushirika na Mungu kwa kumwasi Mungu. Naelezea kwa kifupi kwa sababu siwezi kuelezea kila kitu. Kwa kifupi ni kwamba mwanadamu akaanguka. Ndio tunasema anguko. Anguko likatokea pale. Likatokea baada ya roho yake kudisconnect na Mungu. Na msikilize vizuri, mambo ya roho ni ya rohoni bwana. Unajua baada ya Adamu kuasi tu sekunde ile ile palikuwa na exchange kwa ulimwengu wa roho. Sekunde ile ile Mungu akumwona mahali pake. Na Mungu aliporudi kuja kumtafuta. That's why nisikilize kwa makini. Dhambi si tu kwamba inaweza kupeleka kwenye ule umilele mwingine mbaya, lakini dhambi inakutoa mahali Mungu alikuwa amekuweka. Na atakaporudi ashangaa, mbona huyu mtu simuoni? Dhambi inakutoa. Dhambi inakutoa. Akamuuliza Adamu uko wapi? Haikuwa kawaida Mungu kuuliza hilo swali. Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Nisikie kwa makini hapa. Adamu uko wapi? Alafu surprise ni kwamba Adamu akasema nimesikia sauti yako alafu nikajificha. How?
Wewe ambaye tulikuwa tunahusiana na wewe vizuri, tunaongea na wewe vizuri, unasikia sauti yangu alafu unajificha, au umekula matunda ya mti niliyokuzuia? Akasema, nikajiona niko uchi, niliposikia sauti yako nijificha, kwa sababu nilijiona niko uchi. Mungu akamuuliza, ni nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Na Mungu akajua jamaa amepata ufahamu mwingine ambao sikumpa. Amesikia sauti nyingine, amepata maelekezo mengine ambayo sikumpa. Siku zote Mungu alikuwa anakutana na Adamu akiwa uchi na wala hakuwahi kuhukumiwa na wala hakuwahi kupata shida. Akajua huyu mtu kuna kitu ameonyeshwa ambacho sio sahihi. Hilo ndo anguko lenyewe, likaanza kumfanya mwanadamu ajione yule ambaye Mungu hamuoni. Tafsiri ya mwanadamu ikaharibika pale. Roho ya mwanadamu ndio ilianguka. Na iliangukaje? Kwa kukata mahusiano yake na Mungu kwa sababu ya uasi. Uasi ulienda kuvunja uhusiano kati ya mtu na Mungu. Mwanadamu akatolewa kwenye uwepo wa Mungu ambao ulikuwa ni Edeni. Akatolewa kwenye uwepo wa Mungu. In fact akafukuzwa, akaondolewa. Na pakawa na ulinzi kumzuia asije akaingia pale. Na wale wanaosoma Biblia vizuri utagundua Mungu alimtoa haraka ni kwa sababu angekuja kula kwenye mti wa uzima, tunda la mti wa uzima, dhambi yake angekuwa kama shetani. Maanake dhambi yake isingesamehewa. Anasema wasije wakawa kama sisi. Unajua maana yake? Wasije wakawa kama sisi. Maana yake hiyo dhambi itamkaa milele na sitakaa nipate nafasi ya kuja kumwokoa mwanadamu tena. Ndio maana alimfukuza. Watu wengi wanafikiri Mungu aliwafukuza kwa sababu alikuwa na hila. Mungu hakuwa na hila. Aliwafukuza ili aje kupata nafasi ya kuwarudisha. Kwa kuwafukuza kwa ubaya, alijua wakija kula ile kitu itasil milele. Kwa mwanadamu asingepata nafasi tena ya kutubu na kurudi kwa Mungu. Ndio maana alimfukuza haraka asije akala kwenye mti wa uzima. Naelezea hayo ili uelewe. Sasa hiyo ni sehemu ya roho ya mtu, ndiyo ambayo ilipewa kigezo cha kuhusiana na Mungu, kwa sababu ina umilele mle ndani. Mimi kuna kitu nataka nikufundishe huko ndani. Sasa nizungumzie kwenye kipengele cha wokovu. Wokovu ulikuja kufanya nini? Na kile ambacho kilikuja kufanya na wokovu kilikuja kufanya sehemu gani? Tufungue kitabu cha Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Kitabu cha Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Ninaamini unajua Yohana ilipo sura ya 3. Kwa hiyo tunaomba chap chap tuanze kusoma mstari wa 3. Ilikuwa ni conversation kati ya Farisayo mmoja ambaye anaitwa Nikodemo na Bwana Yesu. Mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, asipozaliwa mara ya pili, Biblia inasema hivi, hawezi kuona, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Ilimsumbua kidogo Nikodemo. Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa 6 tusome kwa sauti kwa pamoja. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, ala kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, alafu kilichozaliwa kwa roho ni roho. Akajaribu kumwambia hivi, baba yako alikuzaa akatuletea mwili, akahamisha hizo genes, ukawa unafanana na watu wa ukoo wa baba yenu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili. Lakini anajaribu kusema kitu gani? Hakuna namna mapenzi ya mwili yana uwezo wa kumzaa mtu mpya rohoni. Yaani mapenzi yote ya mwili hawezi kumzaa mtu mpya rohoni. Haiwezekani, iko kitu hakipo. Mwili utakachoweza kuzaa ni mwili. Yaani maanake mwili unaweza kutuletea sifa za mwili, lakini mwili hauwezi kutuletea mabadiliko ya rohoni.
Ndio maana nasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, na hiyo roho naiona ni ya herufi kubwa, alafu ile roho nyingine ndogo ni ya herufi ndogo, ikionyesha ya kwamba Yesu ajaribu kusema kitu gani? Nimekuja kwa ajili ya rebirth, ili watu wazaliwe mara ya pili, na hawatazaliwa mara ya pili mwilini. Tunaelewana sasa kuanzia nyuma, watazaliwa mara ya pili kwenye roho zao. Anaposema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho, anajaribu kuonyesha kitu gani? Mwili hauwezi kuzaa roho na roho haiwezi kuzaa mwili. Kwa mwili utazaa mwili na roho itazaa roho. Ili tupate upya kwenye roho, lazima Roho Mtakatifu amzae mtu mara ya pili. Na ili tupate, unajua, mnaelewa ya kwamba your children are the better version of you. Watu wako waga ni toleo zuri zaidi yako. Mnaelewa ya kwamba kama wewe ni una kasura sura cha namna fulani, ukimzaa mwanao anakuwa ni mzuri kuliko wewe. Obvious. Msinibishie, obvious. Iko hivyo hivyo. Mtoto wake anakuwa ni mzuri kuliko. Iko hivyo. Kwa maana yake ili tupate upya kwenye roho ya mtu lazima Roho Mtakatifu mwenyewe ahusike. Yohana sura ya kwanza. Rudi nyuma kidogo. Yohana sura ya kwanza. Thank you Jesus. Oh. Sura ya kwanza mstari wa 12. Mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo. Uwezo tunasemaga ni dunamis. Uwezo. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lako. Mstari wa 13. Angalia huo mstari wa 13. Waliozaliwa si kwa damu, manake si kwa mwili. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili. Tuko pamoja eh? Si kwa mapenzi ya mwili. Manake huku kuzaliwa mara ya pili kuokoka si kwa mapenzi ya mwili. Waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, si kwa mapenzi ya mtu yani. Eh? Bali kwa Mungu. Bali kwa Mungu. Inaonyesha kitu gani? Ni Mungu ndiye aliyewazaa. Na kupeleka wapi hapo? Na kupeleka huku kwamba Mungu ndiye aliyekuja kuizaa roho yako mara ya pili ili ifanane na yeye. Kama jinsi ambavyo ukilala na mwanamke ukampa ujauzito, kuna mtoto mnazaa. Asa Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake mwenyewe, yeye ambaye ni roho, alikuja kutuzaa mara pili. Sasa hakuja kutuzaa mara pili mwilini, alikuja kutuzaa mara pili wapi? Rohoni. Kwa maana kilichozaliwa mara pili ni kitu gani? Siwasiki. Ni kitu gani? Roho. Roho ilipaswa kuzaliwa mara pili kwa sababu ndio iliyopoteza sifa za Mungu ikaingiza sifa ya uasi. Ilipaswa kuzaliwa mara pili. Very important. Warumi sura ya kwanza mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Warumi sura ya kwanza mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Warumi sura ya kwanza mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Yaani habari za mwanae aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. I love this one. Anazungumzia kwa habari ya Yesu. Nataka uangalie kwa makini. Angalia kwa makini hapo ili Yesu aje kutuokoa. Angalia hiyo protocol. Ilipaswa kwanza Mungu watafute lineage ya kimwili kwanza, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutembea duniani akafanya activities duniani isipokuwa ana mwili. Aliyepewa kigezo cha kufanya majukumu duniani, kutumikia kusudi fulani duniani ni yule mwenye mwili. Ukiondoka mwilini tu huna sifa ya kufanya chochote duniani. Hata kama upewe nafasi ya kuona unazunguka zunguka, huna sifa ya kutumiwa na Mungu na huna sifa ya kufanya chochote duniani. Kwa hili Yesu ambaye ni roho, unajua tunajua Yesu ni Mungu katika mwili, sawa? Ndio tunasema incarnation, Mungu katika mwili. Mungu alikuja kuvaa mwili wa kibinadamu ili aje kutuokoa. Maanake Yesu Kristo ni Mungu katika mwili. Ilibidi Mungu aazime kwanza mwili. Sasa ilibidi achague nipitie wapi. Alishaahidi mapema sana kupitia kwa Daudi, sababu alishamkubali Daudi na alishamwahidi Daudi, alikubali. Kwa hiyo mwilini, angalia, mwilini akapitia kwa Daudi. Mstari wa 4, angalia, na kudhihirishwa kwa uwezo, kwa uweza, sorry, Manake kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Unaona kwa makini pale, hata yeye mwenyewe ili atuokoe si wanadamu, ilikuwa inapaswa kufanyika transaction kwenye roho yake. Kwa wale ambao mnasoma Biblia utagundua Yesu tunasemaga hivi, na yeye pia alikufa kiroho kwa ajili yetu. Nasemaga ni kama alipitia spiritual death, alikufa kiroho. Alikufaje kiroho? Kwa nini alienda kuzimuni? Kwa nini alienda kuzimuni? Kwa nini alienda kuzimuni? Na kinachoenda kuzimuni kule kucommunicate na shetani waga sio mwili. Mwili aliwacha pale kaburini. Si ni sawa? Kinachoingia kule kuzimuni ni roho. Kwa nini alienda kuzimuni? Maanake Roho Mtakatifu aliuacha mwili kaburini. Alafu yeye Roho Mtakatifu akasema hivi, hebu na mimi nijaribu kufa kiroho. Akaingia kaburi, akaingia kule kuzimuni. Sasa akatoka kaburini. Unajua kuna kaburi na kuzimu. Kaburi ni mlango wa kuingia kuzimuni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, ndio maana kilichofanya Bwana Yesu aliye msalabani ni roho alikuwa anaacha mwili. Yaani maanake mwili ndio ulikuwa unalia msalabani, Eloi Eloi lama sabachthani. That was very painful experience. Maanake mwili ulikuwa unatokana na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ulikuwa unatoka kwenye mwili. Kumbuka Yesu ameishi maisha ya utukufu sana. Mwili wake una experience uwepo wa Mungu unatoka. Kwa hiyo maanake ni matukio yale yale, ni namna ile ile ambapo Adamu alipoteza uwepo wa Mungu. Kwa pale msalabani uwepo wa Mungu kamwacha Yesu, akalia, akasema Mungu wangu mbona umeniacha? Lugha wenye dhambi hiyo. Yesu akiwa duniani alitumia lugha ya Baba, ninakushukuru. Ila msalabani ndo tunamwona anatumia lugha ya kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu, lugha ambayo hajawahi kutumia wakati anafanya huduma duniani. Kwa nini? Because alikuwa amekaa pale kwa nafasi zetu. Maana yake anafanya hilo jaribio msalabani, anasemaje? I'm losing my place in God. Napoteza nafasi yangu katika Mungu. Ni tukio lile lile ambalo lilikuwa limefanyika kwenye bustani ya Edeni. Sasa ndo akapoteza uwepo wa Mungu kwa kulia. Uwepo wa Mungu ukamwacha. Mwili ukachukuliwa ukapelekwa kaburini. Angalia, mwili ulipopelekwa kaburini ni kawaida. Kila mwanadamu anayekufa mwili, ukisha kufa mwili tu, roho kuna mahali inaenda, au uzima wa milele au kwenye uharibifu wa milele, kuna mahali inaenda. Kwa sababu Yesu msalabani alikuwa amechukua dhambi za ulimwengu mzima, ilikuwa lazima hiyo roho yake iende wapi? Kuzimuni. Sasa ndio maana Yesu alisema hivi, mnaweza kunikufuru mimi Yesu mwana wa Daudi, ila msimkufuru roho. Mnapata pointi yangu eh? Kufuru mwili. Huu mwili mnaweza kukufuru mimi si wa Daudi, mnikufuru mwili. Yaani alikuwa anawaambia hivi, mnikufuru mwili ila msimkufuru aliyekuja kuokoa. That is terrible. Usimkufuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye aliingia kuzimuni. Alivyoingia kuzimuni, shetani akajaribu kumchallenge Roho Mtakatifu. Hapo hapo nilikuwa inazaliwa huduma mpya ya Roho Mtakatifu. Najua ilikuwa lazima izaliwe huduma mpya ya Roho Mtakatifu. Yenyewe ilipaswa kuingia kuzimuni, yenyewe ilipaswa kudili na shetani, na ndio ambayo tunayo tunatambaa nayo sasa hivi, ndio ambayo inamfanya shetani akae kwenye mazingira magumu. Kama unanielewa kusema amen yenye uhai. Roho wa Mungu akaingia kuzimuni si mrefu, na ana assignment hapa. Roho wa Mungu akaenda kuambia akina Yeremia, mlikuwa mnatabiri kwa mimi, mimi ndio huyo roho ya Yesu. Yaani haya mambo mlikuwa mnasema mnaona mbele, sio anakuja nani, ndo mimi sasa. Mimi ndo roho wa Yesu mwenyewe. Alikuwa anafanya mtabiri hayo. Ndo nyinyi mnasemaga Yesu alienda kuzimuni, ni roho wake, kwa sababu mwili wake ulibaki wapi? Kaburini. Akaenda akamwambia get ready. Wale ambao mnajua kufufuka kwa Yesu palikuja na vitu vigumu kidogo, muwe tayari, kwa sababu nawabadilishia location. Akina Isaya walimwamini, wale ambao hawakuamini nafikiri waliachwa mle, lakini wale waliomwamini walifufuka naye. Biblia inasema kwamba miamba ilipasuka, makaburi ya watu wa Mungu wale wa miaka ya nyuma yakafumuka na watu wakatoka Yerusalemu wakiwa hai. Kwa Roho Mtakatifu sasa, shetani alipojaribu kumzuia hakuweza kumzuia. Roho Mtakatifu akamaliza assignment, akarudi kwenye mwili, akaukuta mwili wa Bwana Yesu kwenye kaburi. Alafu alivyokuta mwili wa Bwana Yesu kwenye kaburi, Akaufufua katika wafu. Ndio Yesu akatoka akiwa mzima. Tuko pamoja mpaka hapo? Naelezea hayo ili uelewa kwamba roho yako ndio ambayo ilimpoteza Mungu. Ilibidi roho ya Bwana Yesu pia na yenyewe iende kuzimuni, ifanye kama inampoteza Mungu. Alafu ndio Mungu mwenyewe. Mambo mengine ni magumu sana, wewe yaelewe utakapoishia pale. Yaani hapo utakapoishia ishia tu hapo. Usihangaishe akili yako. Yaani mambo anayokuwa anafanya Mungu yapo kwa namna fulani ambayo inafurahisha sana. Mungu mwenyewe akasema hivi, let me try lose myself. Hebu na mimi nijaribu kufeli kama itawezekana. Alipojaribu kufeli ikashindikana, akamwambia narudi sasa kuwaokoa wanadamu, narudi sasa kuwapa nguvu ya ushindi juu yako, Roho wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alipoteza uwepo wa Mungu msalabani kwa sababu sisi ndio tuliopoteza uwepo wa Mungu kwenye bustani ya Edeni. Tuko pamoja? Sasa kuzaliwa mara ya pili kwetu hakuko kwenye Yesu kufufuka, no, wala hakuko kwenye Yesu kuteswa. Nguvu ya Ukristo haipo kwenye msalaba. Nguvu ya Ukristo haipo kwenye mateso ya Bwana Yesu. Nguvu ya Ukristo ipo kwenye kufufuka na kupaa na kuketi. Matukio matatu yaliyoko nyuma ya Ukristo. Uhai wa Ukristo ni kufufuka, kupaa na kuketi. Hem, sema kufufuka. Unajua kufufuka kwa sababu gani? Hakunaga mwanadamu miaka yote iliyokuwa imepita, milenia zote zilizokuwa zimepita, aliyewahi kufufuka, na hakuna ambaye aliwahi kupaa, na hakuna ambaye aliwahi kuketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Peke yake ndiye aliye moja akafufuka, mbili akapaa, tatu akaketi. Na yote yale, nisikizeni kwa makini, yalikuwa yanafanyika kwa makusudi ili roho yako iliyokuwa imepoteza uwepo wa Mungu, moja, ifufuke kutoka kwenye kifo cha kiroho. Am I communicating? Wakati Yesu anafufuka, that was prophetic. Ni ili roho ambaye ni wewe halisi ufufuke kutoka kwa wafu. Ndio maana amesema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Ni ili wewe ufufuke kutoka kwenye mikono ya dhambi, kutoka kwenye kifo cha kiroho. Kwa hiyo akafufuka kwa niaba yetu. My Lord, hebu naomba nipate watu wawili. Chap chap. Watu wawili chap chap. Nipate watu wawili hapa. Come. Na yeah, Pastor Dismas njoo. Nisikize kwa makini. Ah, la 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 la. Njoo hapa Pastor Dismas. Hapa. Wakati mchakato wote unafanyika, Yesu ameenda kaburini, akaenda kuzimuni. Yesu akafufuka. Msikie kwa makini. Akapaa, akaenda mbinguni. Wakati Yesu anafanyika, tuseme hivi, huyu jamaa ni mtenda dhambi, hajawahi kuokoka huyu. Alafu huyu jamaa ameokoka. Huyu hajawahi kuokoka huyu. Huyu ni mtenda dhambi, alafu huyu jamaa ameokoka. Aliyokuwa anayafanya yote, hiyo michakato yote haikuwa ni kwa ajili ya huyu, ilikuwa ni kwa ajili ya huyu. Kwa alikuwa anafanya yote kwa ajili ya huyu aliyepotea, sio kwa ajili ya huyu. Nasema inawezekana mtu kufa kwa ajili ya mtu mwema, kwa sababu wenye afya huhitaji tabibu. Huyu hapa. Kwa hiyo michakato yote ilifanyika kwa ajili ya huyu. Hasa mnisikilize sasa kwa makini, msikilize kwa makini. Nataka niende kwenye hatua nyingine hapo. Roho hii sasa inapaswa kuzaliwa mara pili. Huyu jamaa ni mtenda dhambi. Inapaswa kuzaliwa mara pili. Ukimwamini Yesu, ukaamini ya kwamba alifufuka katika wafu. Si ni sawa eh? Biblia inasema utafanyaje? Utaokoka. Kwa ile michakato yote iliyokuwa inafanyika, ilikuwa inafanyika kwa ajili ya huyu mtu ambaye alipoteza uwepo wa Mungu. Yote iliyokuwa inafanyika ni ili tena huyu afufuliwe. Aliyekuwa amekufa, aliyekuwa amepoteza uwepo wa Mungu arudi kwa nafasi yake tena, ili huyu mtu afufuke. Kwa hiyo ilikuwa inafanyika kwa ajili ya huyu. Sasa mnisikilize, huyu mtu sasa anaokokaje? Anapoamini moyoni mwake ya kwamba huyu Yesu alikufa, akafufuka, akapaa mbinguni, anapoamini vile na akakiri kwa kinywa chake, huyu mtu hapa, unamwona huyu mtu, baada ya kuamini huyu mtu ndio anazaliwa mara ya pili, ndo anakuwa yule pale. Tunaelewana sawa sawa? Sasa huyu akishaamini hiyo habari, je, mchungaji, ni jambo gumu? Sio jambo gumu, ni rahisi sana. Utakapoamini haya yanayosema ni sahihi, kwamba Yesu alikufa kweli, akafufuka, alafu akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Huyu mtu ambaye alikuwa ni mtenda dhambi anatoka hapa, ndo anazaliwa mara ya pili kuwa mtu mpya. Kwa transaction ya kumtoa hapa kuja hapa ni kuamini. Tuko pamoja?
Anapoamini maana yake anazaliwa mara ya pili. Mkaketi. Sasa nataka nizungumzie kitu cha muhimu sana hapo. Huyu mtu ameshazaliwa mara pili. Nataka nizungumzie kwenye hizi dimension tatu. Sasa mnisikilize. Baada ya huyu mtu kuzaliwa mara pili, Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17. Hiyo lazima tuisome wote. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17. Huyu mtu kazaliwa mara pili, huyu ambaye ni roho, ambaye mchakato wote huu wa kwenda kaburini, wa kufuka ulikuwa ni kwa ajili yake. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Naomba tusome kwa sauti moja. Naomba tusome kwa sauti moja. Sasa angalia, kuna vitu hapo vinasemwa na Paulo vya tofauti sana. Vya tofauti sana. Kuna vitu vinasemwa na Paulo vya tofauti sana. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5, tuanze kusoma mstari wa 16. Tuko hapo? Yeah, okay. Good. Angalia hapo mstari wa 16, 14. Nimesema 16, 16. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya nini kanisa? Ya mwili. Kwa sababu mabadiliko anayosema hapa hayakuwa mwilini, yalikuwa rohoni. Angalia, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwilini, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Mstari wa 17. Mstari wa 17 inakuja sasa kwa wale waliomwamini Yesu. Tusome huo mstari kwa sauti kwa Biblia inasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa? Siwasikia, amekuwa? Alafu ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haya, ni wapi huko? Rohoni. Amekuwa kiumbe kipya rohoni. Baada ya kuamini huu mchakato, tayari rohoni amekuwa kiumbe kipya. Nisikilize, rohoni amechukua haki ya Mungu, rohoni amechukua asili ya Mungu, rohoni amechukua utakatifu wa Mungu, rohoni amechukua ushindi wa Mungu, rohoni amechukua uzima wa Mungu, rohoni amechukua afya ya kiungu, rohoni amechukua utajiri wa Mungu. Manake amekuwa kiumbe kipya kwa kupokea asili ya jumla ya Mungu Baba. Sababu kilichozaliwa na roho kwa roho ni roho. Kwa akachukua asili yote ya Mungu, amekuwa kiumbe kipya rohoni. Hapa sasa ndo waga watu tunapishana hapo. Kama nimekuwa kiumbe kipya, mbona bado nateseka? Mbona bado? Ni kwenye roho yako ndo ulipokea ujumla wa hivyo vitu, ulipokea utakatifu kwenye roho yako. Ndio maana ukifanyaga hata dhambi waga unahukumiwa ndani. Ni kwani kwa sababu unafanya kitu ambacho ni nje ya asili yako. Kuna watu wanafanya dhambi kule nje na wakishafanya dhambi wanapeana tano. Watu wakishafanya dhambi wanaanza kutuma message. Nimemaliza kile kitu. Nimeiba kile kitu. Na wanasifiana. Lakini wewe ukifanya unaanza kuhukumiwa kwa sababu gani? Asili ya ndani inagombana na mtu wa nje. Sababu asili ya ndani inakiri ya kwamba Bwana, kuna kitu ndani yangu cha tofauti ambacho kinakatana na hiki cha nje ambacho mwili una attempt kukifanya. Kwa hiyo umekuwa mtu mpya rohoni. Umebeba asili ya jumla ya Mungu rohoni. Alafu nisikilize kwa makini sasa. Nikwambie uzima wa Mungu unakaa ndani yako. Unakaa wapi? Mshika. Kwa hiyo nauliza swali kanisa, huyu mtu amekuwa mpya wapi? Kwani nikisema uzima wa Mungu unakaa ndani yako, unakaa wapi? Ehe. Kila kitu umekipokea rohoni. Umepokea upya rohoni. Alafu mambo ya kale yamepita. Hata kama ukiyarudisha yamefanyaje? Yamepita. Yameshaondoka. Sasa watu wa Mungu, umeshapokea uzima wa Mungu, utajiri wa kiungu, maisha ya baraka rohoni, baraka za Mungu. Biblia inasema kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, in the spirit, rohoni. Ndivyo tulivyo. Sasa mnisikilize. Naomba nipate watu watatu. Ninapomalizia somo langu, nipate watu watatu tena. Hata wachungaji mkija, si nyinyi ndio mnaruhusiwa kusimama madhabahuni. Msimame hapa juu ili watu wote waone. Hapa juu. Huyu sasa tuseme hivi, huyu ni roho, huyu ni nafsi, huyu ni mwili. Sasa huyu jamaa ndiye aliyepokea upya. Huyu 100%. Nataka upya huu uonekane huku. Cheki huu mchakato. Nataka ule upya uonekane huku. Ili tujue huyu mtu kweli ana ushindi wa Kristo. Huyu mtu kweli anaishi maisha ambayo Mungu aliyakusudia. Uonekane huku.
Sasa watu walioko nje, ndugu zako ambao hawajaokoka hawajui mabadiliko ya hapa, si ni sawa? Anayejua mabadiliko ya hapa ni mchungaji wako, kanisa lenu mahali ulikookoka, na Mungu Baba na Roho Mtakatifu na Mwana ndo anajua umeokoka. Ila watu wa nje hawajui, kwa sababu wao wanasukuma na huu, wao wanavutiwa na huu, wao wanathibitishiwa na huu. Sasa mabadiliko yameshatokea hapa ya jumla. Tazama, mtu amekuwa akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya tayari. Huyu jamaa ni kiumbe kipya, yaani ni kiumbe kipya. Ndo alisema Bishop Gwajima ni yani unavyotembea barabarani utembee huyu mtu ni miale ya moto inatembea, ni vijinga vya moto vinatembea. Ndivyo watu walivyokoka roho, ndivyo alivyo. Freemason anasema tukimwona mtu aliyokoka tunaona moto unatembea barabarani. Aha. Lakini kwa nini wakikwambia we unakufa unaanza kukimbia, wakati rohoni wewe ni kinga cha moto, eh? Rohoni wewe ni mwale wa moto, ila unaweza kutishwa na plastiki tuseme na nini na mfuko wa sandarusi, ukatishwa na sandarusi, yani moto unatishwa na sandarusi, alafu moto unakimbia mpaka sandarusi yenyewe inaanza kucheka, jamani, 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 jamani. Sasa kwa umo rohoni ndio mtu mpya. Mungu ni moto lao. Hebu sema Mungu ni moto lao. Kwa hiyo maanake Mungu hawezi kuzaa majivu. Kama ni moto lao atazaa moto. Mungu hawezi kuzaa moshi. Kama moto lao atazaa nini? Moto. Kwa hiyo rohoni huyu ndio moto mwenyewe. Rohoni huyu ana haki ya Mungu jumla. Ila sasa twende. Huyu jamaa mnamwona hapa anaitwa nafsi. Tusome waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili. Nije hapo sasa. Sasa mfungue haraka, msio mnafungua fungua afu mnapiga piga miayo. Mfungue haraka Biblia. Mfungue haraka Biblia. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili. Aha, tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tafsiri sahihi ya kibiblia inasema hivi, kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Nisikilize, tafsiri sahihi inasema hivi, as your soul prospers. Tafsiri zote za Kiingereza zinaonyesha kwamba kama huyu jamaa afanikiwavyo. Nisikilize, kwa sababu hauwezi kusema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako tunakuwa na afya yako, kwa sababu huyu ameshapokea afya jumla. Kwa maana sio kama roho ifanikiwavyo, roho imeshafanikiwa. Roho tayari na uzima wa Mungu, si ni sawa? Imechukua asili ya jumla, yani katika vitu ambavyo huwezi kuvibadilisha na shetani anajua ni roho. Ni roho. Ndio maana hata kama ukifanya dhambi Mungu hakufukuzi. Anakupokea kama mtu mjinga ambaye hajakuwa vizuri. Ila hawezi kukutoa kwenye familia kwa sababu amekuzaa. Wewe ni mwanae in the spirit. Kwa maana yake inaposema ufanikiwe katika mambo yako tunakuwa na afya yako, ni kama huyu jamaa afanikiwavyo. Nitamalizia huyu jamaa. Huyu nafsi bwana, huyu jamaa hajazaliwa mara ya pili. Huyu jamaa hajazaliwa mara pili. Alafu changamoto, huyu jamaa ana sifa moja ngumu sana. Huyu jamaa anaitwa mtafasiri. Huyu ndio translator. Huyu jamaa ana lugha yake na huyu jamaa ana lugha yake. Mimi ni mtoto wa Mungu, nimezaliwa mara pili, mimi ni haki ya Mungu. Huyu jamaa anasemaje? Duniani kuna mambo mengi, hakuna mkamilifu duniani, duniani tunapita. Huyu jamaa anasema hivi, mapito mengi duniani. Huyu jamaa kwa sababu gani? Ndo ana interact na dunia, sawa eh? Huyu hayuko mbinguni, nataka ujue. Huyu anaona kabisa, huyu anaona mtu amekufa, tumetoka kuzika. Huyu anaona, huyu anaona, huyu anasema hivi, siwezi kufa. Huyu anaona tumezika juzi Mongoro. Huyu anaona, huyu anaona uhalisia wa maisha unaoendelea duniani. Kwa maana huyu ana lugha ya kidunia. Lugha ya kidunia inasemaje? Kufa kupo. Asijawambia mkiri vibaya, nimesema tu huyu hapa anasemaje? Kufa kupo. Huyu hapa anasema hivi, Yesu amechukua magonjwa yangu msalabani, kwa kupigwa kwake nilipona. Huyu amewahi kwenda government. Ameona watu wanakojoa kwa mirija. Huyu ameshaenda government, ameona watu waamki. Kwa hiyo huyu jamaa anasemaje lugha yake? Magonjwa yapo. Huyu Jamaa anasemaje? Mimi sio maskini, mimi ni tajiri, kwa sababu mambo yote yamekuwa mapya. Huyu jamaa anasemaje? Nimekosa hela ya kodi, itakuwaje mapya yote? Eh? Huyu jamaa ndo anazungumzia sasa uhalisia duniani, kwa sababu ndo ana interact na dunia yake. Anafukuzwa kodi. Huyu jamaa huyu. Huyu jamaa anasemaje? Aliyeko ndani yangu ni mkuu sana kuliko yote aliyeko duniani. Huyu jamaa anaona kabisa mchawi yule pale mbele yake ni kama kimulimuli, ni kama mtu mtu, ni kama sijui kitu gani. Huyu jamaa anaona kabisa. Huyu hapa haoni kwa sababu aliyeko ndani yake ni mkubwa mno, kwa hiyo hata kuona haoni. Ila huyu jamaa anaona. Kwa kinachokimbiaga usifikiri ni huyu. Kinachokimbiaga ni nani? Kwa sababu kama aliyeko ndani yako ni mkubwa sana, kwa nini ukiwa unaomba usiku unanena kwa lugha usiku chumbani kwako peke yako unaangalia nyuma wakati mlango umefunga, madirisha yamefunga? Kwa nini? Ni kwa sababu ya huyu jamaa huyu hapa. Huyu ndo anajua uhalisia wa uchawi. Huyu. Mnaona eh? Kwa sababu huyu ndiye ambaye huyu ndo mwananzengo. Huyu si, listen. Huyu jamaa sio mwananzengo. Huyu hapa ni kiumbe cha mbinguni na ana mwili wa mbinguni, ana asili ya mbinguni. Sema amen. Huyu hapa ndo mwananzengo. Anaona mambo ya nzengo, ila huyu hapa anaishigi mbinguni kila siku. Huyu ni kiumbe cha mbinguni. Ila huyu hapa. Kwa hiyo huyu ana lugha ya duniani kwa sababu kuna uhalisia anauona, na huyu ana lugha ya mbinguni. Nisikie kwa makini. Huyu kweli kazaliwa mara pili, ni mshirika wa kanisa la ABC. Ana uzima wa Mungu, ana afya ya kiungu kweli, ni tajiri kweli. Ehe. Sasa shida ni kwamba hayo mambo ya huku hayaonekani kule. Bado analazwa, bado anaumwa, bado inatulazimu sasa tukamtembelee. Tusipomtembelea anakata tamaa kanisani tena. Sasa msikie kwa makini. Kwa nini Biblia inasema ni kama nafsi yako ifanikiwavyo? Sikiliza, huyu jamaa ni mtafsiri. Sasa msikie kwa makini. Huyu sasa, ili panze kuwa na mgeuko wa jumla wa kimaisha, lazima alisikie neno, kwa sababu sasa ndio ana asili mpya. Lazima asikie kutoka mbinguni. Alisikie neno na kile kinachosoma na neno akiamini. Sikiliza, akishaamini akawa convicted na kile ambacho Biblia inakisema, ataanza kumsukuma huyu. Nisikilize kwa makini. Akishamsukuma huyu na huyu akakubali. Huyu, kumbuka huyu hapa, huyu jamaa bwana, nitaelezea kipengele na watu wengi mtaelewa. Huyu anaweza kuja na tafsiri. Amesoma Biblia, ameelewa. Lakini huyu hapa jamaa ndo aga kikwazo. Kwa sababu huyu jamaa ana maamuzi, huyu jamaa ana akili, na huyu jamaa ana hisia. Maana yake hata kama Mungu amesema, huyu jamaa anaweza kumkatalia Mungu. Kwa sababu ana maamuzi. Kwa hiyo tukisema hapa kanisani, jifunze kukiri uzima Mungu nakaa ndani yangu. Huyu anasemaje? Kwa hiyo nikikiri. Kwa sababu ana hisia na ana maamuzi huyu. Kwa hiyo maana yake Mungu anakwamishaga wapi? Mungu sio kama anakwamisha roho, anakwamisha kwa huyu jamaa. Ana maamuzi yake. Huyu ndo anasemaga mental assent. Anasema ya. Anakubali, nakubali. Amekufa msalaba, nakubali. Kwa unaweza kuwa mzima, unajua tuna Mungu ametupa akili. Ni huyu. Ni huyu hapa huyu. Ana maamuzi. Kwa maana yake huyu akishaamini akageuzwa, lazima huyu akubali. Kwa sababu nimeweka mbele yako uzima na mauti. Fanyaje? Chagua uzima upate kuishi. Kwa hiyo huyu akishageuzwa ataleta taarifa za moja kwa moja kwa huyu. Nisikilize, huyu jamaa akishakubaliana na jambo, huyu anasukumwa tu. Issue iko hapo, huyu akishakubali, huyu jamaa yuko kwenye motion. Anaenda tu huyu. Anaenda. Issue ya watu wengi iko hapa. Watu wengi huyu jamaa hajageuzwa. Msikie kwa makini, mkaa. Huyu jamaa sasa, huyu alipofanywa mpya, memory yote wakaiformat. Ya kale imefanyaje? Na wakaenda kwenye trash, wakaenda kwenye trash, wakadelete na kule kwenye dustbin. Yaani usio tu wamedelete, wakaenda na kule wakafuta kabisa. Kwa hiyo huyu jamaa hana memory yote. Ila huyu ndugu ndo tunamuita benki.
Huyu jamaa na taarifa zote kuanzia uko darasa, kwanza umeanza kujielewa ukiwa mdogo. Huyu jamaa hajawahi kuformat kitu hata kimoja. Ni kazi yako baada ya kuokoka kumformat. Hapa ndo kuna ngome. Hapa ndo kwenye mifumo ya fikra ambayo imekaa ya nyumbani kwenu, ya jamii inayokuzunguka. Hapa ndo kuna ngome hapa. Ukiambiwa kuangusha ngome sio rohoni. Kuangusha ngome ni huyu jamaa, kwa sababu ana mamemori huyu jamaa. Umwambii kitu, ana uzoefu wa maisha. Huyu hapa. Ukisikia Biblia inasema kwamba japo tunaenda kwa mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu vita vyetu sio vya mwilini, vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome haziko hapa, ziko kwa huyu ndugu. Tukiangusha mawazo, mawazo yako hapa, huyu ni mpya na haya mawazo hapa. Tukiangusha kila kitu kinachoinuka kinyume na elimu ya Mungu ni hapa, kwa sababu huyu ana benki. Sikiliza kwa makini, mtu anaweza kwenda kuomba, akaomba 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 akaomba, huyu jamaa kama hajakaa vizuri anamkumbusha, anaambiaje? We, si umetoka kutoa mimba juzi? Unaomba nini sasa? Unaona ile break, vup, mtu anaacha kuomba. Sasa baba, mimi sifai, mimi sifai. Ndio maana mapepo mengi hayajagi hapa, mapepo mengi yanakaa hapa.
Oh.
Hapa, kwa sababu hapa hisia zipo. Hapa matukio yaliyomtokea yule mtu yamekaa hapa. Ndio maana huyu ni mpya, ana asili ya Mungu. Mungu asili yake ni kusamehe, si ni sawa? Kwa nini mnakataka kusamehe watu? Ni kwa sababu huyu ndugu ana taarifa fulani ambayo haijageuzwa. Hata nifanyaje jambo kama hili? Ila asili yako ni mpya. Hata nifanyaje jambo kama hili? Alafu unaitwa unaambia hivi, samehe. Biblia inasema usamehe 7 mara 7, 7 mara 70, ungefanyiwa wewe ungekubali. Ni huyu. Ni huyu, huyu hapa. Kuna wakati nilikuwa nafundisha mabinti zangu hapa, alafu mama akaja akaniambia, nimesikia mabinti wanasema hivi, baba yeye hajui tu. Mimi nafundisha wanasema hivi, eti mabinti wanasema baba yeye hajui tu. Ni huyu hapa. Huyu. Kwa sababu huyu ndo ana uhalisia wa maisha. Huyu ana mataarifa yako kutoka darasa la kwanza. Yaani huyu jamaa ana kila kitu, ni benki, ni takataka ya kila aina. Nisikilize, huyu hapa pia ana movie zote ambazo ziliangalia. Msinidanganye, mimi nafahamu, mimi kuna movie za Rambo ziko kichwani. Niliona movie za Rambo. Arnold Schwarzenegger ipo. Nakumbuka kabisa hizo memory. Nakumbuka kuna movie ziko hapa. Sikiliza. Ile kwamba umeokoka haina maana kwamba zile movie zitafutika. Ziko hapa. Movie ziko hapa. Wewe unafikiri kwa nini kuna siku unajisahaugi? Kuna siku unajisahaugi, unapitiwa kidogo nchap, unaanza kuimba wimbo wa Bongo Flava. Hapo unasema kwa jina la Yesu. Ni huyu. Ni huyu hapa. Huyu hapa, huyu ana nyimbo za Bongo Flava. Huyu hapa. Ni huyu hapa. Ni huyu hapa. Hasa mnisikie, huyu hapa ana ngome. Kuna mifumo imetengenezwa ndani yake. Huyu hapa ana mawazo ambaye anazuia mapenzi ya Mungu. Huyu hapa ana hisia zilizoungwa na matukio ya kimaisha. Huyu. Unajua kwa nini asamehe? Ni kwa sababu kuna hisia zimeungwa na matukio yaliyowahi kumtokea. Huyu hapa. Huyu hapa anaambia baba yako msamehe, baba yako mzazi. Anambia nani yule? Suruali tu. Wewe umeokoka? Suruali tu yule. Kwani kwa sababu huyu anakumbuka namna baba alivyokuwa anampiga mama yake. Amejeruhiwa, huyu ndo anajeruhiwa. Hakunaga jeraha la roho. Utamsikia mtumishi wa Mungu unafundisha jeraha la moyo. Huwezi kujeruhi roho kwa sababu ina Mungu 100%. Kinachopasuliwa ni hiki hapa. Ndio maana kama nafsi ya mtu haijakaa sawa sawa, maisha ya yule mtu hayatakaa yakawe sawa maadamu anaishi duniani. Sasa angalia, unaposoma Biblia kila siku, ukasoma ile neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, likajaa likajaa likajaa, linaanza kutengeneza aina fulani ya msukumo na mgandamizo. Ule mgandamizo unakuja hapa. Ukishaamini unakuja hapa. Hapa Bwana, kwa sababu kuna maamuzi, lazima useme ndio. Lazima useme ndio kwenye mapenzi ya Mungu hapa. Lazima useme ndio. Tukifundisha kitu kanisani, lazima hapo useme ndio. Hiyo ndio utaisemea hapa kwa sababu huyu ndivyo alivyo. Lazima useme ndio hapa. Tukisema samehe, lazima useme ndio hapa.
Tukisema omba, kwani wengine na kuelekeza amka uombe na huwezi kuomba. Kwa nini? Ni kwa sababu ya huyu. Huyu hapa. Huyu lazima aseme ndio. Huyu ndiye ambaye anauamsha mwili. Unanielewa vizuri eh? Unafikiri kwa nini? Kwa nini? Niulize swali moja rahisi. Ukiambiwa unakwenda Marekani na unapaswa kuamka saa 8 kamili kwenda airport, watakaofurahia hiyo safari ni watu gani hapa katika hao watatu? Wawili wa upande. Nisikie kwa makini. Kwa sababu huyu hahitaji Marekani, huyu ameshafika mbinguni. Kwa watakaofurahia ni hawa hapa. Sasa nisikilize. Hata kama ni mtaalamu kiasi gani, semaga kwamba uamke, nijisikia mchovu kuamka. Sasa nijisikia ni hiyo safari ya USA nimeikosa kwa sababu nilijisikia mchovu. We. Huyu jamaa ana hisia, ataanza kuhisi hiyo safari. Kwanza ataanza kuhisi ameshuka airport. Ataanza kuhisi, yani huyo akiwa anahisi huo moto wake, huyu jamaa ataamka saa 6 ya usiku. Huyu jamaa saa 6 usiku yuko macho na hana sababu kwa nini yuko macho. Sababu safari ni saa 8. Kwa hiyo maana msitudanganya kwamba siwezi kuamka, ni kwa sababu hii nafsi yako haijageuzwa, haioni manufaa ya hicho kitu, furahii. Hujageuzwa. Hujageuzwa bado. Kwa sababu kwako kuomba ni shida, kwa sababu nafsi yako ndani yake haijageuzwa kushawishiwa ya kwamba pana kitu kizuri mbele. Kwenye maombi haioni hiyo faida. Hisia zako, nisikilize, zisipoungwa kwenye mapenzi ya Mungu huwezi kuyafanya. Nisikilize. Kwa nini mtu anaomba alafu anasemaje? Palakata. Usifikiri ni roho inafurahia hivyo. Yule mtu roho yake imeshajiposition katika mazingira ambayo imeigeuza ile nafsi, na ile nafsi sasa hivi inashiriki hisia za rohoni. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hivi, shakata paya, ujue ni nafsi, ni hisia za nafsi. Ndio maana Mungu anapenda sana kuabudiwa na mwanadamu, ni kwa sababu inataka maamuzi ya mwabudu. Malaika wana maamuzi. Mungu anashangaa sana mtu kufanya maamuzi ya kuabudu. Mungu anashangaa sana hisia za kwenye nafsi zikaletwa kwenye ibada, mtu akawa anaabudu na kulia. Sasa nisikilize kwa makini, msikilize kwa makini washirika wangu. Hakuna kitu kitakunufaisha kwenye haya maisha ya wokovu isipokuwa huu jamaa unamnidhamisha kusema ndio kwenye mapenzi ya Mungu. Huyu. Na nisikilize, ukianza kujilazimisha kwenye mambo ya kimungu na ukairuhusu neema ya Mungu ikusaidie, ukaanza kushiriki baadhi ya hatua, mnisikie kwa makini. Na kuna watu mahali hapa ambao mna ushuhuda huo. Ulipoanza kuja kwenye mikesha, ulipoanza kuisoma Biblia kwa namna fulani, kitu gani waga mnakigundua? Ni huyu jamaa unagundua amebadilika huyu. Ndio maana watu wengi ambao wanapata muda mwingi wakaa kwenye uwepo wa Mungu, hata ngome waga zinafanyaje? Alikuwa ni mtu mwenye moyo mgumu, unavyoongea ni kama hatingishiki. Ila leo ukimsikiliza kanisani analia. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari ameshagongwa, amegeuzwa. Mfanye upya nia zenu. Si ni sawa eh? Yes, Warumi sura 12 mstari wa 2 inasemaje kwa sauti kubwa? Wala msifuatie namna ya, bali mgeuzwe kufanya upya hapa nafsi zenu, mpate kuyakubali mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu. Unaona sasa, mpate kuyakubali hapa kwenye nafsi yako. Kwa hiyo hii lazima igeuzwe kuyakubali mapenzi ya Mungu. Na hii ikisha kubaliana, huyu jamani action tu. Na move. Sasa mnisikie kwa makini. Kama roho yako haina kitu, hauji ibadani, haupati muda wa kuomba, hausomi Biblia, huyu jamaa anakula. Huyu jamaa anakula. Huyu jamaa yuko busy, huyu jamaa, sikiliza, huyu jamaa pia ana milango miwili. Milango miwili ambayo inabadilisha, inaenda kumbadilisha yule. Msikilize, huyu jamaa pia ana milango fulani ambayo inaweza kumletea madhara yule.
Na mtu anaweza kuacha ukovu. Huyu jamaa, nisikize kwa makini, milango yake miwili ambayo inaweza kuleta madhara makubwa ni huyu hapa na huyu hapa. Milango miwili ambayo inaingiza taarifa kwenye mwili na kuleta madhara kwenye maisha ya mtu ni masikio na macho. Mambo ambayo unayaona kila siku yana uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha yako. Mambo unayoyaona, yani hivi kuna kijana wangu mmoja niliye kumwombea akaacha masturbation. Alipoenda kuona picha ya pornography mara moja tu, ile roho ikamwingia pale pale. Macho yako yanaona nini kila siku? Masikio yako yanasikia nini? Taarifa kutokea mwilini huingia kupitia masikio na macho. Ndio maana huku imesema kwamba imani chanzo ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na hapa pia unachokisikia kutokea kwenye ulimwengu wa kimwili na kukiona kwa macho kinajenga imani. Sema kinajenga imani ambayo sio ya Mungu. Na sikilize, kwa sababu una muda kule na Mungu, huyu jamaa anapokea, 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 na kwa sababu yule kule hana nguvu, huyu jamaa anageuzwa. Na huyu jamaa akigeuzwa kutokea upande huu, maisha yako yameharibika. Maisha yako yameharibika. Utakufa na ugonjwa, chochote kitakuua, hata mafua yanaweza kuua. Sasa washirika wangu mnisikilize. Mnisikilize kwa makini. Nikisema hivi, uzima wa Mungu unakaa ndani yangu, mimi ni tajiri. Nisikilize. Hiyo ni status ya hapa. Ila ukiona hiyo status ya hapa, ukiona nasema mchungaji, ukiona nasema hivi uzima wa Mungu unakaa ndani yangu, maana yake unajua hapa tayari pameshabadilishwa. Ndio maana mdomo wa mwilini unasema. Tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, na aliamini kwa sababu hiyo na alisema. Ukiona mtu anasema kitu kwa imani, ujue tayari huyu jamaa ameshakubali, amesema ndio Bwana. Ndio unaona reaction hapa. Amesikia kwa habari ya sadaka ya zaka, huyu ameshasikia, ameelewa ni Mungu anasema. Huyu akasema ndio. Na Jumapili ya kwanza, I feel the anointing, eh? Naona kuna kama radi imepita kwa mkono wangu, eh? Huyu anasema ndio, nimesikia Mungu amesema. Huyu ndio anakutoa. Watu wangapi mko mahali hapa? Toka umesikia sadaka zaka mpaka sekunde hii ninayosema hautoagi. Unajua ni kwa sababu gani? Kuna lingome limekaa hapa na halijabadilika, ni kwa sababu katika yale mliyowafundisha yote hujasemaga ndio. Na washirika wangu najua niwaambie kitu, unaweza kukaa kanisani afu ukajichagulia upande wako wa kutii. Yaani ukajichagulia upande wangu wa kutii, mimi nitatii maombi, mimi nitatii mifungo, ila mimi sitatii sadaka ya zaka, mimi sitatii sadaka ya shukrani, sitatii. Kwa hiyo maana yake kuna upande, kuna ngome iko hapa inakuzuia kuiona mafanikio fulani. Lazima useme ndio. That day umechukua hiyo sadaka na kuitoa, huyu jamaa ameshageuzwa. Alafu jamaa anatembea na flow kwa mapenzi ya Mungu. Huyu jamaa anajua Biblia imesema hivi, inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Huyu jamaa ana hiyo taarifa ndani. Ukajikuta unazungumza na watu. Haya, wanayoyasema kuna hisia zipo mzee. Kuna hisia zipo za mwilini, zipo zinajisikia vizuri kusikia zile story. Huyu jamaa lazima aseme ndio, lazima afanye maamuzi, aseme samahani kidogo, naomba niwaache kidogo. Naomba niondoke hapa kidogo. Kwa sababu ndani yake amesikia umbea. Amesikia haya ni masengenyo. Naomba niondoke kidogo. Utakapoondoka ndo tunaanza kusema that is spiritual growth, ndo umeanza kukua kiroho. Simenielewa eh? Yaani mkinielewa tu namaliza. Ndo somo langu limeishia hapo. Wangapi mmeelewa mpaka hapo? Kwa ukitaka kumgeuza mtu kama ili aflow kwenye afya ya kiungu, huyu hapa lazima asome kwa kupigwa kwake tulipona. Yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu, alichukua magonjwa yetu. All right. Huyu hapa. Wow, kumbe nimeshalipiwa afya yake, kumbe na bima kabisa ya afya. Kumbe sipaswi kuugua, kumbe sipaswi kufa. Nimepita kutoka mautini, nimeingia uzimani. Huyu akageuzwa, alafu akiamini, akishaamini mabadiliko yale hubebwa moja kwa moja na kuja kwenye nafsi. Yakija kwenye nafsi, mshirika wangu, jifunze kusema ndio. Sababu lazima uamue, usipoamua haitokei. Ndio maana watu wengi mnafikiri itakutokea hisia. Yaani watu wengi mko hivi, ili uombe nataka usikie robo, umetoka nyumbani, rika, robo, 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 robo. Unajikuta madhabahuni, robo, robo.
Haitokei hivyo. Lazima uamue, ninakwenda kuomba kwa sababu roho yangu imeshawishika na paswa kuomba, hata kama mwili ni mdhaifu kiasi gani, naenda kuomba. Huyu ameshakubali uzima Mungu nakaa ndani yangu. Alafu huyu akishakubali utamsikia kama amekubali, unasikia uzima wa Mungu nakaa ndani yangu, siwezi kuwa mgonjwa, sitakufa bali nitaishi, naenda mbali kwa jina la Yesu, na kesho ya baraka, siwezi kuishia hapa. Hawezi kusema maneno isipokuwa jamaa ameshabadilika. Ukiona Mkristo hawezi kukiri, ujue kuna shida hapa, ngome limekaa hapa, yuko hapa. Aha. Kwa sababu umezoea huyu jamaa huyu amezoea hivi, ukiuguaga unapataga promo nyingi, na watu ambao walikuwa hawakupendi wanaanza kupenda siku hiyo ukishaugua. Hupati message, ila siku akisikia unaumwa, kila mtu anakutumia message, tumesikia unaumwa bwana, pole sana. Naweza kuja kukuona unakuja na maepo. Huyu kuna hisia anazo. Kwa akiletewa taarifa ya kwamba kiri ya kwamba uzima Mungu nakaa ndani yako, anasemaje? Nikiuguaga baba fulani waga ananiletea machungwa, epo, ndizi, ananileteaga chipsi, mishikaki. Niseme uzima wa Mungu nakaa ndani yangu nipone nisipate promo, au nikiri alafu nikakosa hiyo promo? Hapa hivi yuko hapa, kwa sababu ni kitu kinajinua kinyume na mapenzi ya Mungu. Promotion inaweza kujinua kinyume na mapenzi ya Mungu. Promotion ina uwezo wa kujinua kinyume na mapenzi ya Mungu. Yaani ukisemaga sijisikii vizuri, mume wako anakuambia baby, hujisikii vizuri? Baby, pole baby. Hiyo ndio siku anakukumbatia anakuambia pole. Siwezi kuinua Mungu, nisaidie, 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 nisaidie mume wangu. Afu anakubeba akiwa amekumbatia, anasema wow, wow, wow. Leo nimekumbatiwa na mume wangu vizuri. Najua watu wengi wakiwa na shida na waga uhusiano unakuwa wa karibu. Kwa sasa yuko hapa katikati, kuna kitu ndani yake kinajinua kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa ni anasita katika mambo mawili. Niseme uzima Mungu nakaa ndani yangu alafu asinipeti, au niseme sijisikii vizuri anipeti. Hapo tu watu wa Mungu hakunaga umbali wowote hapo. Maisha ndo yanabadilikaga hapo tu. Haya. Huyu anasemaje? Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole unajulikana kote, Bwana yu karibu. Huyu anajua, amesikia kanisani. Huyu hapa anasemaje? Nikienda nacheka sana kwa yule mtu atanikopesha. Huyu ndo shida. Nikienda pale hata nikopesha. Kwa hiyo nifanyaje? Nisifurahi kwa sababu nikifurahi atasema sina shida. Kwa hiyo niendeje? Umenuna. Moja, mbili, nimehuzunika. Tatu, kwa hisia zangu lazima ziwe down. Niende nimwambie ya kwamba niende pale nimwambie ya kwamba Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Tumekuwa na wakati. Anakwambia pole pole, usilie please, usilie. Jielezee tu. Kwa hiyo tukawa tumepitia hivyo, tumekuja hapa, naomba tusaidie tu, naomba tu. Kwa sababu anasemaga hivi, nisipoenda kwa staili hiyo sitapata msaada. Ile mapenzi ya Mungu anasema furahi. Hata usipopata msaada ni sawa, Mungu akutaka huo msaada. Ndio aga mnasongwa hapo watu wa Mungu. Unadhihirishaje maisha ya utukufu na ya baraka? Ni ujamaa atakaposema ndio. Nimesikia kwa habari ya kutengeneza madhabahu yangu saa 10 mpaka saa 12, ninasema ndio. Yaani Jumatatu inayofuata naanza kufanya kwa kitu. Ndio washirika ambao wanaanza kubariki. Ni kama haya vijana kina Harrison. Anaanza kukesha. Unaweza kuona kama wajinga wajinga, but ndio they change. Ndio wanaobariki, ndio Mungu anayojisifia. Sio wale watu ambao wanakaa. Niwaulize swali moja rahisi. Biblia inasema hivi, kuna watu wawili baba yao aliwaita. Akamwambia mmoja, nenda kalime shamba. Akasema nitaenda baba. Mwingine akasemaje? Sitaenda. Mwisho wa siku aliyesema sitaenda ndiye aliyeenda, na aliyesema nitaenda hakwenda. Yesu akauliza, yupi ambaye ni bora? Ambaye ni bora ni aliyesema sitaenda, baadaye akasema nitaenda. Kwa usifikiri ukikaa kanisani hapa ni kunifurahisha. Vijana wangu, usifikiri ya kwamba ni rafiki yangu tu wa karibu. If you don't do the wills of God, ufanye yale na in fact nilikuwa naambia mke wangu, watu wabaya ni watu ambao wanakaa karibu na wewe, alafu hawaishi yale ambayo unayafundisha. Those are very terrible people.
Wanaweza kugeukia muda wote na wakawa watu wabaya sana kwa maisha yako. Mtu yote ambaye anakucheka cheka lakini unamfundisha afanye, ni mtu hatari sana. Lakini kama kuna mtu yuko mbali na maisha yako ile anafanya, yule ni mtu mzuri sana. Kwa sababu hii lazima iseme ndio kwenye yale ambayo unayasikia. Alafu huyu jamaa automatic ataanza kuyaishi mapenzi ya Mungu. Unaelewa sasa? Nani ameelewa vizuri? Weka mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu. Unaweza kuona ukawa watu wa Mungu. Uko hapa na hujaokoka bado, au ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, naomba nisaidie kusogea mbele. I say usipoteze muda. Amen. Piga Yesu makofi unaposogea mbele. Hujaokoka bado. Hujaokoka bado. Sogea hapa binti. Amen. Pande huu. Kama hujaokoka bado, hujaokoka bado, sogea mbele. Sio jambo la kuvutwa, najua eh. Nataka mjue ya kwamba msaidie Bwana akae vizuri. Simsumbue sana. Eh? Unajua kama hujaokoka roho yako inajua sijaokoka. Ulikuwa umerudi nyuma kwenye wokovu, inajua ulirudi nyuma kwenye wokovu. Hilo nafsi yako na roho yako inajua sana ya kwamba hujaokoka, inajua. Roho iliyokosa mahusiano na Mungu inajua kabisa. Kuwa sawa. Sogea mbele kama hujaokoka. Ulikuwa umerudi nyuma kwenye wokovu, sogea mbele. Sogea mbele niombe na wewe. Thank you Jesus. Aya, mpige magoti vizuri. Hivi hivi kama alivyopiga huyu. Sawa, nyosha mikono yenu miwili juu. Sema, e Bwana Yesu. Si wasiki, sema e Bwana Yesu. Ninaamini ya kuwa pale msalabani ulilipa gharama kwa ajili yangu, ukachukua dhambi zangu, ukanipa maisha yako pale msalabani. Ninaomba unisamehe dhambi zangu na kuniosha kwa damu yako, na nakupokea leo ndani yangu, kwenye roho yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninapokea uzima wa milele kuanzia sasa. Ninapokea kuwa mtoto wa Mungu kuanzia sasa, na natangaza mbele za Mungu, mbele za kanisa, mbele za malaika ya kwamba nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wazuri ambao wameyatoa maisha yao kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Kristo. Ninaomba neema maalum ya kuwasaidia kudumu katika imani, pasiwe na namna yote ile ya kurudi nyuma. In the name of Jesus. Asante kwa sababu uwepo wako umeingia kwenye roho yake. Uwepo wako unabadilisha mfumo wake wa kufikiri. Uwepo wake unabadilisha hali ya roho yake. Uwepo wake unaanza kumfahamisha kwamba nimeokoka leo tarehe 1 mwezi wa 9. Uwepo wake utamfahamisha na kumsaidia kujua kwamba mimi ni kiumbe kipya kama alivyosikia leo. Uwepo wake utamsaidia kujua nimesamehewa dhambi. Bwana Yesu, uwepo wa Mungu umfunike huyu binti na pasiwe na namna yote ya kurudi nyuma. Nawaombea kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iliyookoa leo, hiyo neema iwasaidie kudumu katika imani. Hiyo neema iwasaidie kuendelea mbele bila kurudi nyuma. Hiyo neema ya Mungu iwasaidie, wabebe na kuwasaidia. Na uwepo wa Mungu ndio uwasaidie mnapotembea barabarani kujua nimeokoka tarehe 1 mwezi wa 9 2024. Nilimpa Yesu maisha yangu na napaswa kutembea katika upya wa uzima. Kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uwepo wa Mungu funike maisha yenu kuanzia muda huu, na maisha yenu yageuzwe, mgeuzwe kwa watu wengine kwenye fikra mpaka kuja mwilini, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu awabariki. Baada ya ibada takaa na ninyi kwa dakika.